Kwenye speaker kama diver kwenye swimming pool.
Wewe tunafanyaje sasa ndugu yangu?
Ah, wewe bwana Jofta kila siku ukiniona mie unataka geto tu. Ah.
Hebu nistiri bwana Masuke bwana, eh? Sio unajua mazingira ndugu yangu. Na hakuna mtu mwingine hapa mtaani wa kuweza kunistiri mimi ndugu yako isipokuwa ni wewe. Eh? Wewe ndo ndugu yangu hapa mtaani. Sasa mimi niende kwa nani tena kanistiri?
Hapo wewe umeoa wewe.
Masuala ya kuoa anakujaje tena hapa ndugu yangu? Alafu kuna kitu kimoja ambacho ukijui. Huwezi mtu kawa unakula nyama moja kila siku, unajua mazingira. Huwezi ukawa unakula nyama moja kila siku. Lazima ubadilishe badilishe, mara kesho ngamia, kidogo sio pweza, mbuzi, unajua?
Kobe.
Huwezi ukawa unakula nyama moja, lazima utakinai tu.
Bana muendelee sasa. Mbona unachonikelea wewe geto langu? Ufui shuka. Ukilani tu shuka zile unaziacha chafu. Wewe si upoje sijui.
Masuke, basi tufanye hivi. Kuhusu masuala ya mashuka mimi nitakuwa nakupa kila siku na kutoa na kupoza kuhusu masuala ya mashuka au vipi? Wewe unasemaje?
Sikapi.
Sabuni zinajulikana jelo. Itakuwa nakupoza jelo ndugu yangu.
Yeah.
Sitakuwa nakupoza jelo ili mradi mashuka ile, si unajua mazingira. Nirekebishie ufunguo ndugu yangu.
Funguo ile nakupa hii. Funguo hii uitunze funguo hii.
Haina shida, haina shida ndugu yangu, haina shida.
Kwa makini nayo hiyo.
Haina shida, haina shida. Sasa umesikia? Fanya hivi. Wewe mida ya saa 12 hivi ndo utimbe pale. Usiwahi kuja.
Saa 10 bwana.
Mbona sasa unaanza kuzingua Masuke?
Geto lako.
Ah, sasa unaanza kunidhalilisha ndugu yangu, si ndio? Eh? Unaanza kunidhalilisha. Wewe njoo mida ya saa 12 ndugu yangu. Wewe si unajua mtoto mwenyewe mchanga rafiki yangu. Eh? Mtoto mgeni mwanangu. Hiyo mazingira yale.
Anatikisika tikisika.
Si nimpengese unajua.
Laini laini.
Kwa hiyo njoo mida ya saa 12 ndio itakuwa kila kitu nimekeka sawa. Umenielewa vizuri ndugu yangu?
Sawa sawa.
Usiwahi kuja. Kuhusu swala la sabuni mimi nitakea.
Sawa.
Yaani wewe usijali. Mimi nitakutoa hiyo jelo.
Sawa.
Si jelo tu.
Sawa. Kaka geto hilo. Afu kashazoea huko. Akipata demu wake huyo analeta geto kwangu wakati mtu ana mkewe. Sasa leo wewe ni mwesesho. Kaka uwe makini huko.
Niambie mtoto mzuri.
Poa vipi?
Fresh. Yaani siku ya leo najisikia furaha.
Kwa nini?
Ah, usiulize kwa nini bwana wakati nipo na wewe. Eh? Hivi naweza kuwa na mtoto mzuri kama wewe muda kama huu alafu nisijisikie vizuri kweli? Unajua mimi nakupenda. Si unaelewa? Yaani nakupenda. Yaani wewe ni mwanamke ambaye nimekuona ni wa tofauti sana. Na ndio maana nikaona hata hebu ngoja nimsogeze kwenye maisha yangu. Na ndio maana nikaamua nikulete kwangu. Eh? Maana nimestopisha kila kitu kazini, siendi maskani, siendi sehemu yoyote. Nataka nitulie na wewe yani. Tu enjoy. Maana nasikiaga tu watoto wa kusini hatari, watoto wa kusini. Sasa nataka nione hatari wako leo.
Hivi sikia kwanza. Mbona una haraka sasa? Hivi kwa nini unanipenda?
Nakupenda sasa, ingekuwa sikupende mimi ningekuleta kwangu hapa.
Sasa kwa nini usitoe barua nyumbani then tukaoana kisha mambo mengine sana yanafuata?
Ha?
Yeah.
Mimi kukuoa kupo. Yaani lazima nikuoe ili maisha mengine yaendelee. Sasa unadhani nisikuoe kwa nini? Yaani kwa nini nisikuoe?
Wanaume bwana mnazidi muda mwingine waongo. Ah, na mnapotibuaga. Ni mnapomnaongea mambo mengi, alafu baadaye sasa kisha pata unachokitaka tu unapita hivi. Sasa mimi ndio huko sitaki.
Sawa.
Nioe, niweke ndani mke wako. Kisha utapata kile unachokistahili.
Sawa, lakini mimi nipo tofauti na wanaume wengine unaowasema.
Hapa.
Yaani mimi jinsi nilivyo nipo. Wewe mwenyewe ukiniangalia unanionaje? Yaani mimi nipo tofauti. Serious nakwambia.
Basi fanya hivyo.
Yaani ndani ya wiki hii mimi naleta barua kwenu. Na nikileta barua ujue harusi ipo nyuma yake.
Kweli. Basi tuoane afu kisha tunafanya.
Sawa mpenzi, mimi kukuoa nitakuoa, lakini mambo mengine si lazima yaendelee ili maisha.
Amna, sio hivyo kwanza. Tuoane kisha tunafanya.
Yaani tu bwana afosi ajenge kibanda yeye anatekeza umalaya. Mchana huu jua kali hili. Kutafuta demu wewe kuchukua funguo yangu anachafua mashuka yangu. Mbona kazi anayo leo?
Yaani ndugu zanguni, hata sijui niwaanzie wapi kuwahadisia jinsi jana tulivyoenjoy. Kuhusu nini? Siku ile birthday niliwaambieni ya yule kaka. Jamani, tumeenjoy. Sio nyinyi, yani nyinyi tatizo lenu nyinyi mmeendekeza ushamba. Kila shughuli ikitokea nyinyi ni watu wa nyumbani tu, acheni ushamba, mbadilike. Sasa si ndio mnabadilisha mazingira, mnakutana na watu, hata na nyie mnaonekana kidogo mpo kila siku uswahilini mpaka mnafanana na mitaa.
Mmezidi ushamba. Sasa jana kwa taarifa yenu tumeenda kwa Shishi Food.
Wewe
Wewe.
Wewe mbona kutuambia?
Niwaambie ili weje, kwa sababu wote nyinyi mmekutana vichwa maji, wabishi, viburi na washamba. Tumekula jana kisinia, unajua kisinia? Kisinia tumekula jana, mnakijua kisinia nyinyi? Kimejaa mazagazaga hivi, yani kila kitu.
Mbona sasa hujatubebea
Eti mbona hamjatubeba? Kwa hiyo mimi niende kwenye shughuli kama ile tena kwa Shishi Food nikaonekana beba vitu na nifiche wapi?
Sasa ndio umeshindwa kubeba.
Samanini, mimi sio Mswahili wa kiasi hicho. Rama, hebu njoo tu umfagio na mkeka eka ndani. Hiyo imekula kwenu ndugu zangu. Kuhusu kula mchana mimi tena.
Ndio.
Ash.
Karibu shemeji yangu kipenzi.
Asante jamani.
Hey.
Wema jamani.
Kwema shemeji yangu, karibu shemeji yangu wa damu. Maana nikikuona wewe shemeji yangu nahisi kabisa kuna ubuyu.
Haya bibi wewe kufua hii hizi nguo kiasi unakojoa?
Ah, shemeji yangu dharau hizo sasa jamani. Watoto shemeji yangu.
Ai, nilijua unajika unakojoa wewe.
Amna bwana watoto.
Unaona kaka na miguu ya mikojo hapo mwenzako anatekeza umalaya huko. Bwana we, kuna kitu cha mimi nimekuja kumelika hapa. Unajua rohoni?
Kitu gani?
Yaani kinanifurukuta nitaka sema mwali mimi. Yaani kinanifurukuta sasa mimi sieleweki. Toga. Hapo naenda kwenye michakato yangu nimekutana naye. Nikasema huyu tena ananivuta vuta, wewe unanivuta nimefanya nini? Njoo huku kwanza. Nakuja pale ananiambia, "Oh, mimi nataka geto lako. Na demu wangu nataka geto, nipe funguo."
Tulishakwambiaga shoga. Ukutuelewaga.
Shoga mwali.
Subiri kwanza.
Mtoto ana sijui Mjaluo sijui Marekani.
Yaani bado tulishakwambia watatu
Masuke, una uhakika na unachokisema?
Mimi mumeo sijui. Wewe mimi sijui mumeo.
Kwa sababu mimi mume wangu ameniaga nenda kazini. Jamani, inawezekana vipi sasa wewe mume wangu mimi aje kuomba ufunguo kwako?
Ngoja nimpange, ana demu shoga. Demu refu, demu lina shepu, demu limejazia. Unapopaka na bodi ya doge. Kalikamata huko nimempa funguo kaingiza mwanamke kwenye geto langu totoke.
Sasa nisikilize. Kama ni kweli ni yeye, ama zake ama zangu, nitamuonyesha yeye mpaka na huyo mwanamke wake.
Twende shoga wewe.
Twende twende. Rama, Rama, angalia hapo nakuja sasa hivi.
Mumeo yule malaya, mimi nakwambia.
Mimi nimeshamchoka jamani, kila siku ni yeye, kila hata abadiliki. Sasa
Alafu shuka hakui shuka zangu.
mimi nitamuonyesha shole, wewe subiri. Na wewe unakosea, unamwambiaje? Unamkaribishaje kwako?
Kazini mmeo kaenda kazini.
Unamkaribishaje?
Sasa analipa hela.
Yaani naanza na yeye namaliza na wewe, utaona.
Itakuwa siendi.
Kumbe tatizo liko wapi?
Usinifanyie hivyo bwana Mwajuma.
Hamna.
Eh? Kwa hiyo sasa leo unaniachaje leo?
Ndio unaondoka kama ulivyokuja tu. Tukioana tunamaliza.
Acha hayo mambo, acha hayo mambo. Unajua leo mimi nimeacha kwenda kazini kwa ajili yako. Sasa kwa hiyo bwana mimi yani itakuwa watu wataka hao. Wasumbufu hao watu wataka hao. Yaani wameacha kuona mkosa wote mpaka muda huu, yani ndio wanakuja kuchukua hela za taka. Nani? Wewe nani unagonga gonga?
Masuke. Geto langu kwa kweli kalipika kama hivyo. Masuke hapa.
Ah, mdogo wangu. Nakuja mdogo wangu.
Wewe bwana. Masuke.
Kwa hiyo hapa ndo kazini, si ndio? Hapa ndio kazini na kuuliza Jofta mume wangu, hapa ndio kazini na huyu ndo bosi wako, si ndio eh? Ulijua sitajua. Ulijua itakuwa siri mwenyewe ukajificha ukafanya siri. Unatandua shuka ya watu unataka kupeleka wapi?
Kuleka.
Unapeleka wapi?
Wewe ndio na muongo wewe.
Dada, tulia kama moja mbwa wewe. Tena utulie, nitakuja nikung'oe meno ya sebleni mbwa wewe. Tena wewe mwanaume wewe. Wewe dada wewe, yani ukome, tena ukome, niangalie vizuri. Na kama unijui uuliza uambiwe kuhusu mimi. Sawa, mimi ndo Mama P mwenyewe. Tena usinichanganye dada, nitakufirigisa nikutoe meno ya sebleni mbwa wewe. Wewe tulia, tulia. Awe. Dada, tulia. Sijui unanielewa.
Msipasua haya.
Tulia Masuke, kazi yako imeshaisha. Niachie mimi mziki wangu na ucheza mwenyewe, sitaki mtu aniingilie. Dada tulia, nitakung'oa meno ya sebleni mbwa wewe. Nitakung'oa meno ya sebleni mbwa wewe. Labda kama unijui vizuri uliza kuhusu mimi utaambiwa.
Mama P, Mama P.
Mba nini? Kelele kimya. Tena ukae kimya. Wewe dada. Naongea na wewe. Dada naongea na wewe dada.
Mtavugaa wewe.
Huyu mwanafunzi wangu katika
Na una bahati mbwa wewe. Mwanafunzi wako wa nini? Kwa hiyo hapa ndo shule. Hey, yani leo ungehadisia.
ina maana hujamwambia Mama P.
Aniambie kuhusu nini?
Leo tulikuwa tuna darasa hapa.
Aha, kwa hiyo hapa wewe ndo tusheni, si ndio? Tusheni yako wewe umekuja kufundisha na chumbani kwa mtu. Kwa hiyo wewe mimi nateseka, mimi napitia maisha magumu, kula yangu ya shida, alafu wewe unachukua hela nyumbani unakuja kuonga wanawake, si ndio?
Masuke. Mimi Mama P namjua. Sasa mama umesikia?
Unanichukuliaje yani? Kwamba unaniweza sana, unanidharau au kitu gani?
Kapiganeni kwenu.
Mama P, nisikilize.
Eh?
Kapiganeni kwenu.
Eh?
Nisikilize Mama P. Sasa usije kudharau Mama P.
Eti unaniweza.
Kapiganeni kwenu.
Subiri, Masuke tulia.
Mama P, nisikilize Masuke. Ongea na shemeji yako. Ongea na shemeji yako. Mimi namjua.
Tulia.
Kwenu.
Hebu mwelekeze shemeji yako.
Subiri.
Umesikia?
Kapiganeni kwenu.
Kwa sababu darasa la leo Mama P, please.
Kwenu.
Nisikilize.
Wewe mimi nipo.
Nisikilize.
Kwenu kapiganeni kwenu.
Subiri, subiri Masuke, subiri kwanza. Subiri. Nitakutia mikono sasa hivi kabisa.
Kapige kwenu.
Basi Mama P, mimi nakujua. Mama P, mimi nakujua basi.
Subiri.
Sitaki kutoa damu ya.
Masuke, hebu subiri.
Mimi leo nataka kumalizana na wewe, mimi na wewe mziki wetu tena kuishia nyumbani.
Wakapigane huko hata polisi hapa.
Hapa kwa watu sije nikaribu vitu kule nitapata kesi.
Masuke. Ile tuition mimi silikwambia.
Nenda naye bwana, nendeni kwenu huko kapigane.
Kuhusu tuition. Ili somo la leo ilikuwa
Twende baba, twende.
Wewe muje mwa. Mtume roho yangu. Mashachafua shuka humu. Ai. Atakoma siku nyingine wewe. Wewe kuta unakita wanawake tu bado ufanye kazi mwakali. Unakuja humu unafanya tu mambo yako kwa watu kwangu halafu. Haya tujiulizeni maswali sasa. Mke watu sumu au mume watu sumu? Kazi unayo baba huko. Utalala tu kwa wiki 6 mwaka huu. Hizi tena za kufua hizi. Sabuni ya jana. Hanifa, ai. Maisha haya.